Asema Mtume kwamba kila anayefunga anakupata furaha mara mbili. Anapata furaha ya kwanza kwa kumaliza kufunga mwezi wa Ramadhani, maana yake amekata kipande kikubwa cha ibada. Ni jambo la kujivunia kwamba umefunga Ramadhani. Sasa leo unafungua, unakuwa na furaha ya kufungua. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba mazala ibadi, wanaendelea kuwa waja wangu, ala khairin, wanakuwa katika kheri, maajalul fitri, wanapoharakisha kufungua. Kwamba katika mwezi huu wa Ramadhani huwa tunafungua jioni. Kwa hiyo maneno ya Mtume kwamba mazala qaum ala khairi ma ajalul fitr, wakati wa Ramadhani watu wanaharakisha kufungua, wanakuwa kwenye jambo kubwa la kheri. Lakini baada ya kumaliza saumu wakafungua wakawa na kheri hizo, leo kunakuwa na kheri nyingine kubwa ya kumaliza mfungo wa mwezi wa Ramadhani, ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam asema lisaimi farhatani, kila anayefunga anakupata furaha mbili. Furaha ya kwanza anaipata kwa sababu ya kufungua leo, farhatun liyaumi fitrihi, siku anafungua kama leo Idul Fitri, mtu anafurahi kwamba alhamdulillah nimemaliza. Lakini ni kufurahi kwa maana ya kuwa na huzuni ya ndani. Mimi siamini kwamba wote hapa tunafurahi Ramadhani kuondoka, wote tunatamani ingeendelea. Yako maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, lau alima nnasu ma fi Ramadhan tamannaw an yakuna sanatan kamila, kama watu wangelikuwa wanafahamu vizuri mambo yaliyopo na fadhila zilizomo ndani ya saumu ya mwezi wa Ramadhani, wangetamani basi saumu iendelee mwaka mzima. Leo tutazimisi sauti zetu ambazo tulizoea katika misikiti yetu mwezi wa Ramadhani. Jana ilikuwa mwisho, watu walikuwa wanamuomba Mwenyezi Mungu awasamehe. Unasikia sauti zinatoka kila kona ya mji wetu, watu wanasema Allahumma innaka afuwu tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim, astaghfirullah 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 alazim wa atubu ilayhi, tub alaina tubu alaina ya Rabbi tub alaina ya Tawwab. Sauti hizi leo zitakoma, misikiti yetu leo itazimisi. Kwa hivyo sisi kwa ujumla wetu tuna huzuni, furaha yetu ni furaha ya huzuni kwamba tunapata malipo makubwa, lakini Ramadhani ndio hivyo isha kwenda zake. Itakuwa mkosi kama Ramadhani imemalizika na wewe hali yako ni ile ile. Iko hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, raghima anf man adrakahu Ramadhan wa lam yughfar lahu, ameangukia pua mtu ambaye amebahatika kufika mwezi wa Ramadhani akafunga halafu akusamehewa dhambi zake. Matumaini yetu ni kwamba sote tutakuwa tumeghufuriwa madhambi yetu, na Mungu inshallah ajalie isiwe hii ndio ahadi yetu ya mwisho ya kupata Ramadhani. Mwaka kesho tena tuipate, Na tuweze kufanya vizuri kama ambavyo tumefanya mwaka huu au zaidi ya tulivyofanya mwaka huu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba katika sikukuu yetu hii ya Idi tueneze furaha kwa watu na tueneze habari njema kwa watu, isije kuwa tunakatishana tamaa. Saa wewe haukufunga bana, wewe bana umeshinda tu na njaa bana. Tupeane moyo. Yaani hata kama mtu unajua kwamba hakufanya vizuri, mtie moyo kwamba inshallah Mungu akupokelee ibada yako, umefanya kazi nzuri. Kwa sababu ukianza kusema kwamba wewe umekosa, hukufanikiwa, wewe ulikuwa unafunga sijui ufanye hichi na kile, unamkata tamaa, unamvunja moyo mtu. Na Mtume amekataza. Kana nabii sallallahu alayhi wasallam yuhibbu at-tafaul wa yakrahu at-tashaum. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda kutiana moyo kwa mambo mazuri, wa yakrahu at-tashaum, na alikuwa anachukia kuendesha mambo kwa kuagua na kuweka kamari au kuonyesha kwamba ni mkosi. Wewe una mkosi, siseme hivyo. Kuna mtu akikutana na paka mweusi haendi, anarudi nyumbani. Sawa, so, anajua paka mweusi ni tashaum, kwamba huko nakokwenda hakuna jambo, anarudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda mambo mazuri mazuri, mnakuwa mnatiana tiana moyo kwamba bwana nakutia moyo bwana, umefanya vizuri, somo yako ilikuwa nzuri bwana, alhamdulillah, mwaka kesho iwe nzuri. Watu waliokaa usiku kusali, waliofanya qiyamul laili katika misikiti yetu, Mwenyezi Mungu awaongezee nguvu zaidi waweze kufanya hizo ibada katika nyakati hizi tunazoendelea kuwa nazo. Si vizuri kubakia kila siku ni watu ambao tunaonekana tunakatishana moyo, sio sawa. Mtume alikuwa anapenda kuwa tunapeana habari njema, asema yassiru wala tuasiru wabashiru wala tunafiru, toeni habari nyepesi nyepesi kurahisisha mambo kwa watu, wala msiwape habari ngumu zitakazowavunja moyo. Wapeni watu habari njema za kuwavutia, wala msiwape habari mbaya za kuwakimbiza.
Tuendelee kudumisha amani na utulivu katika taasisi zetu, tudumishe amani na utulivu katika miji yetu, katika nyumba zetu. Tukifanya hivyo, Mwenyezi Mungu atatupa kheri na baraka.
Idi hii ni baraka, kwa sababu katika viwanja ambavyo Mungu anajibu dua, anasema inda nuzuli ghaith, mvua inaposhuka basi ina maana dua inakuwa makbul. Kwa hiyo tunasema dua yetu nani, idi yetu ni baraka. Watu waseme idi leo mbona imepigwa na mvua? Nasema ni baraka, kwa sababu mvua imefanya, mvua imeshuka. Hii ni rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia Mtume wetu Muhammad asema idha dakhala Ramadhan, inapoingia Ramadhani, futati abwabu samai, milango yote ya mbingu inafunguka vizuri. Ughilati abwabu nari, milango ya jahannam yote inafungwa. Wasusidati shayatini, na mashetani wanafungwa. Sasa leo hii siku ya Idi mashetani wamefunguliwa. Kwa hiyo kama wamefunguliwa, tuangalie zaidi namna gani familia zetu na sisi wenyewe tunaweza kuitimiza siku hii ya leo, ili tusiingie kuvuruga ibada yetu yote tunayoifanya. Pia tulikuwa na mapenzi.
Rai yangu nawaombea amani, utulivu, mshikamano. Mimi mkuu wa wilaya na timu yangu yote tumeimarisha ulinzi na usalama. Mtasherehekea vizuri majumbani, piteni kuwasalimia wenzetu ambao hawakujaliwa kupata chochote, tuungane nao wajue kwamba tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa pamoja. Lakini tuendelee kuiombea nchi yetu ya amani, kumwombea Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amani, kuwaombea viongozi wote akiwepo mkuu wetu wa mkoa wa Kigoma Mheshimiwa Tobias Andengenye, na sisi sote na mashehe walioko hapa tukiongozwa na shehe wetu wa mkoa, kwa sababu usipo waheshimu viongozi basi manake hata Mwenyezi Mungu hawezi kutubariki.